Asante sana mwanahabari wetu Bridget Ngana. Mtazamaji, sasa tubadilishe gia kidogo, tuangazie maswala ya siasa. Kinara wa ODM Raila Odinga anamtaka kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kuungana naye mara nyingine ili kutoa uongozi wa taifa.
Hata hivyo, kauli hiyo inaonekana kuwakosesha usingizi magavana watatu wa Ukambani ambao wanatofautiana kabisa kuhusu mustakabali huo.
Haya, gavana wa Kitui Charity Ngilu amekubaliana na Odinga ilhali wenzake Alfred Mutua wa Machakos na Kivutha Kibwana wa Makueni wanataka Kalonzo kutopendelewa.
Mtazamaji, hayo yote yamejiri siku kutwa ambapo mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Kennedy Mureithi amekuwa katika msafara wa Odinga na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Treni ya kinara wa ODM Raila Odinga ya kupigia debe mchakato wa Azimio la Umoja hii leo ilifika eneo la Ukambani, hususan Makueni, ambapo wajumbe kutoka Machakos, Makueni na Kitui walikongamana.
Nuto nyondo tuonje tiyotiana ona
Magavana Kivutha Kibwana wa Makueni, Charity Ngilu wa Kitui na Alfred Mutua wa Machakos wakishika usukani na kuiendesha merikebu. Mkutano wenyewe wa Azimio la Umoja ulijaa semi za kumkejeli kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, huku kila aliyezungumza akimtaka Odinga kushirikiana na magavana hao watatu kupata uungwaji mkono.
Namshukuru sana, nataka kumpongeza Raila Odinga kwa sababu barabara inaitwa Mbagathi Way ambayo aliunda nikiwa msemaji wa serikali imewekwa jina lake kwa sababu alijenga na barabara na simiti. Yeye anaweza onyeshana barabara ambayo alijenga. Kuna watu wengine wamekuwa viongozi na waweze kuonyesha kile ambacho wamefanya.
Halo, halo,
Lakini kila alipozungumza Odinga
rafiki yangu na ndugu yangu Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka,
alionekana kuegemea upande wa Kalonzo, huku akitoa salamu zake kila aliposimama. Kadhalika, Odinga anasema walishirikiana vyema katika chaguzi za miaka 2013 na 2017 na itakuwa muhimu iwapo watashirikiana tena.
Mmenipigia sisi kura mara mbili, sasa na mara tatu, manake hata ile ingine ya 2007 ingawaje Kalonzo alisimama, lakini vile vile mlinipiga mimi kura vile vile. Sawa sawa, hiyo kura ambayo mlipiga haijaenda bure. Sawa, ile mnyama tulikuwa tunawinda ilidungwa na mishale, iko ndani msituni pale, inapiga piga miguu namna hii. Sawa sawa, tutaenda tunachukua. Sawa, ibaki mshale moja tu namna hii itakuwa imekufa kabisa.
Ni kauli Gavana Ngilu anakubaliana nayo.
Tafadhali Mheshimiwa Gavana Kibwana, tafadhali Mheshimiwa Gavana Mutua, kwa sababu nyinyi muko na a lot of time ahead of you. Tupatie huyu baba kiti mwaka huu, atuondoe kwa ufukara.
Lakini Gavana Kibwana ana masharti ya kushirikiana na Kalonzo.
Sisi hatusemi kwamba Kalonzo asije kwa Azimio. Mtu yule anataka kuja kwa Azimio, mlango umefunguliwa, aje, lakini aje akiwa iko na wale wako huko, isipokuwa mwenyewe wa Azimio. Si sawa?
Lakini licha ya Raila Odinga kumwalika Kalonzo Musyoka kufanya naye kazi mara nyingine moja ili kutoa urais mwaka ujao, amewataka wakazi wa kaunti zote tatu kumuunga mkono iwapo Kalonzo hatakaribia. Kennedy Mureithi, NTV katika eneo la Emali, kaunti ya Makueni.